Mbunge mteule David Ole Sankok amemkashifu vikali waziri wa elimu Profesa George Magoha kwa kuzidi kuwasuta wamiliki wa shule kwa maafa ambayo yanatendeka hapa nchini. Sankok amesema kuwa Magoha anapaswa kuzunguka katika shule zote na kuhakikisha kuwa kila jengo limeidhinishwa na serikali. Kadhalika amemtaka waziri huyo kuhakikisha kuwa wanafunzi walio na ulemavu wanajengewa madarasa maalum.
Nchi ya Kenya ni nchi ya sarakasi ya Abunuwasi. Mimi nasikia sasa minister mzima sasa amekuwa kijana ya mkono, anatembea kwa kila shule private na nini. Yeye sasa ndio regulatory body, yeye ndio NEMA, yeye ndio NCA, yeye ndiye anatembea anaangalia nyumba na sijui macho gani, and I know he's a surgeon. So anaangalia nyumba na surgical precision or surgical eyes, anaona hii haijajengwa mzuri, hii imejengwa mzuri. My friend and my hero and my senior, Professor George Magoha, son of Magoha, hiyo sio kazi yako. Tuko na regulatory bodies ambao they are supposed, tunawalipa mshahara ili wa regulate. Hiyo shule ilipata registration namna gani? Hiyo shule imekuwa registered na serikali namna gani? Imepata certificate ya NCA namna gani? Na haijajenga hiyo darasa ndani ya mfuko. Kuna madarasa mingi ambao zitaweza anguka, kuna mashule mingi haikujengwa mzuri. Lazima tuweke measures in place.